Hello, hello, hey, my people, hey, my people. How are you by the way? Mko aje? Mungu amewalinda. Mimi, Mungu amenilinda, Mungu amenitunza. I'm okay. I'm powerful to say that God amemsaidia pia Senior Dave. You know, I'm seeing Senior Dave to be our next Kipchoge. But anyway, Senior Dave, Mungu ni mwema kwako na Mungu alikuokoa. Yesterday ile mbio yenye ulitimua ni kama Kipchoge style. But anyway, my people, kuna kitu nataka tuongelelee hapa kidogo. Manake mambo inaenda ikichemuka, mambo inaenda ikiturn up and down, but all in all, we really trust in God. And I'm happy because Mungu anaendelea kumpitishia Senior Dave kila kinini ambacho Senior Dave amewekewa, ile mitego Senior Dave anafuka, anawekewa mtego, Senior Dave anafuka. You see now my people, Senior Dave alikuwa amewekewa mtego wa maadui na maadui wakasetiwa kabisa, wakamchukua. Senior Dave amejaribu, ameng'ang'ana, na mimi niliwaambia at first, ninaona kabisa hii ni deal Senior Dave anataka kupiga ili aweze kuondoka katika mtego huu. Na by the way, hiyo akili yenye Senior Dave alifikiria imemuondoa papaya, imemtoa mahali papaya sana. Because by my dear friends, and niliona kama yule gaidi mmoja alikuwa is the same same Masai guy mwenye alikuwa kwa Senior Dave na wakawa wamemshoot, it have killed that man. Seriously? Kwani unafikiria wangegundua basi kama Senior Dave si mchezo anawacheza? Senior Dave ni yule yule Senior Dave wa kawaida. What do you think hawa majamaa wangefanyia Senior Dave? What do you think hawa majamaa wangemfanyia? Mimi kivyangu ninaona Senior Dave angemaliziwa kule kwa chemba, by the way. Manake hiyo chamber already inajulikana ni office ya Officer Charles na ni office ya kwenda kudiscipline watu. That is a slaughterhouse. Hiyo ni slaughterhouse. So Senior Dave alitimua mbio kama Kipchoge from the slaughterhouse. By the way, I'm telling you the reality. Kile kitu ambacho hawa watu wangefanyia Senior Dave, they were going to kill Senior Dave. Manake those people ukiona hata kisu Masai alikuwa nayo hapa, ready to do anything. Manake anajua Senior Dave ni mtu mwenye hakumtakia mazuri, ni mtu mwenye alisababisha mpaka wakasema they have killed Masai. And again, kumbe ile kitu yenye ilikuwa Charles alikuwa hawa maaskari walikuwa wamempiga mchoro Senior Dave. Sasa Senior Dave yeye akichua mambo imeisha, huyu mtu amepiwa lidhe ameisha, kumbe ni urongo. Alafu wamekuja kukutana na yeye kwa msitu. The same time again wamekutana na yeye kwa chemba. Chemba, na nimekuambia vizuri, ni mahali si Officer Charles alikuwa na discipline watu, mahali anachukua kutandika na kutorture people. So I'm thinking like hawa watu they were going to torture Senior Dave in the same same slaughter room that Officer Charles was using to torture other goons. My people, mimi naona Mungu ni mkuu. God is good and all the time God is good and he will remain to be good at all time. Angalia mahali amemtoa Senior Dave. Angalia mahali amemuokoa Senior Dave from. Na akili yake Senior Dave so sharp, wisdom from God. Maanake amesema no, Senior Dave, maisha yako hayawezi ishia hapa. Despite Officer Charles kwenda, it doesn't mean that this is where you will end. Na akampatia wisdom. Yaani ni kama ile akili yenye imekuja mwisho kabisa, kama ile Samson alipokea nguvu, yani ya mwisho, the last bullet. Wakati amekuwa tortured, ametobolewa mpaka macho, akaomba Mungu, akamwambia Mungu nisaidie. Hey, Mungu akampa kanguvu kidogo, kanywele kakamea, watu wakatambarizwa. This is the same way Senior Dave amepitia. You know, Senior Dave was praying at the first kabla hawa magoons hawajaingia. So if you think that prayers are just for granted, no, my dear friends, God hears our prayer. Na Mungu anajibu maombi yetu. The same prayers Senior Dave alikuwa anaomba Mungu amuokoe, amsaidie, aweze kupata babake, they will be fulfilled within no time. Kama alimuokoa na akamtoa kule kwa slaughterhouse, hey, then I'm telling you my people, Senior Dave anaenda kuemerge kuwa mshindi. Because I believe in God ambaye tunamuomba. Mungu ambaye alimpa akili, jifanye na wewe sasa ni mtu wa Bravo. What I've came to realize here, kuna kitu moja ambayo nimerealize. It's as if hizi vikundi za magoons sio kikundi kimoja, ni vikundi mingi sana. Na hizi vikundi za kufanya hii mambo ya kuchinja watoto na kuuza kidney na kufanya mambo kama hayo si kikundi moja, they are many. Hapa sasa again Senior Dave asapata another bullet ya kwenda kumgongea Bravo. Manake amejua already na Bravo pia hakuna maadui. Manake hawa watu vile walikuwa wanaongea vizuri, mimi vile nilisikia ni kama walikuwa wanataka wana compete with Bravo. Na wao pia wako na mkubwa wao. Na huyu mkubwa lazima they compete katika kazi ambayo wanafanya. So Senior Dave, mimi nashukuru sana kwa ile ujasiri ambayo umekuwa pamoja nao. Yaani umejitia nguvu mpaka ungesema hapa nako lazima tucheze vizuri. Attempt mara ya kwanza bado anashikwa. Attempt mpaka aka make sure ametoka mbio kama Kipchoge. Yaani ametoka Kipchoge style na akaondoka mbio akawaacha hapo. They are just there. What I'm hatching by the way, it's only DCI Fred ambaye anaweza akamsaidia Senior Dave akamwelezana with all this chaos. I myself saa hii mahali tumefika, I don't believe on these officers wenye wanakuja hapa eti mimi ni officer sijui ni kutoka wapi, I've came here to help. Sina imani kabisa. So ujumbe wangu kwa DCI Fred, mahali huko bado tunakuangalia wewe. Of course tunakuelewa katika kazi yako inaweza ikawa so dangerous na umeweka kazi yako hatarini. So by the way, how is your friend Senior Dave anaenda kufaulu katika kumpata babake? DCI Fred, I know you will watch this. Please help Senior Dave apate babake. The same Senior Dave, the same way Senior Dave alisimama na wewe ulipokuwa na shida mpaka shida ikaisha, everything ikawa sawa. By the way, sasa ni nani tutamwamini ambaye anaweza akasimama na Senior Dave? Huu wakati watu wamegeuka wanakuwa njia kama hii, watu wamekuwa wanyama, badala ya kusaidia ni kuharibu zaidi na zaidi. Hey, my people, tumweke Senior Dave kwa maombi, kwa sababu what I know, mission bado haijaisha. Manake bado DCI babake Senior Dave hajapatikana, and I know DCI Fred may be back kwa sababu ya Officer Jared. Hawezi akaachwa hivyo akapotelea huko. This mission must continue, ili angalau hata tukipata wale wapendwa wenye wamepotea ndio tuweze kuangalia what will be next. But there are several questions ambazo tunajiuliza, na hizo maswali ndizo zitatusaidia tuweze kujua tunaelekea wapi. Kama Officer Charles alikuwa anadanganya, that one which is confirmed, what about Yule sister ke Chorea ambaye alipigwa risasi, naye pia alifufuka ama alienda wapi? What about mamake Senior Dave, mamake Chorea and the cousin and the wife? Wako wapi hawa watu? Where are they? Maana sasa DCI Fred asa achilia hii mambo. How Senior Dave is going to manage all this? By the way, I really feel for Senior Dave and I really pray for her apate nguvu ya kuendelea kustahimili haya mambo yote. Mungu amsaidie. My fans, please let's pray for Senior Dave mahali popote alipo, anapoendelea kupanga hii kazi, because I know anaendelea kuprepare on how anaweza akafanya. Mungu amsaidie na Mungu amtie nguvu. Tukutane kwa hiyo next video. I love you people.